Bwana Mbangile, wachezaji 13 Fadlu Davids mpaka sasa hivi, na eneo la mwisho ambalo limeimarishwa ni eneo la ulinzi, hasa tukianza na golikipa pale pamoja na beki wa kati Nangu ambaye anawakuta mabeki wengine akiwemo wa kimataifa Shine The Rock yupo pale,
Naam.
Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza yupo katika eneo hilo. Amezungumza hapa Hatim
Kuna Hamza, kuna
Rabo Shamu yupo.
Kazi na ametoka hapo.
Nangu. Ametoka kazi pamoja na nani yule Mkameruni?
Che Malone Fondoh.
Shamalon. Kwa wametoka wawili, wameingia wawili, si ndio?
Ndio.
Yes. Well, kwangu mimi nasema hukumu yangu bado ipo nikiwaona uwanjani jinsi gani wanavyocheza kwa pamoja. Nafikiri hiyo itanipa picha.
Unamfahamu?
Yes, Nangu namfahamu. Unajua hata Nangu mwenyewe namsubiri nimuone ndani ya Simba.
Si ndio anasema yani unamfahamu alivyokuwa anacheza alipotoka.
Yes, namfahamu anachofanya, hata Yakubu pia. Yes, kwa hiyo wapo wachezaji ambao nafahamu, Soa pia kwa sababu pia nimemuona hapa hapa kwenye ligi. Issue ni kwamba unafanyaje kazi katika timu yako nyingine. I mean, kama alichokisema timu nakubaliana nacho kwamba nataka kuongeza upana wa kikosi afu pia kusiwe na drop of quality. Yaani huyu akikosekana anapoingia huyu basi kusiwe yani na kushuka sana kwa ile level. I mean hata hiyo pia ya kusubiriwa kwa sababu unaweza ukahisi kwamba kwa hao walioongezeka pia hakutokuwa na kushuka huko kwa kiwango, kumbe hata performance zao pia zikawa chini vile vile, afu ndio ikawa yale yale tena, ama ndio ikawa bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri hiyo yote inatokana na hii pre-season inayofanyika. Fadlu jinsi gani atapokuwa anaona ana kundi la wachezaji wa namna gani wanajitosheleza kwenda katika miguu yote miwili kwenye mashindano yote matatu ambayo watakuwa wanashiriki. Nafikiri wachezaji ndo wana jukumu la kumshawishi kocha kwamba hauna haja tena ya kuongea huko pembeni kwamba kikosi chako pengine hakijakamilika au vipi, kwamba wana uwezo wa kuperform katika level ya hali ya juu sana. Na nafikiri ndio jukumu lao hilo wachezaji, kwa sababu tunajua mpira wetu wa Afrika jinsi ulivyo. Mchezaji huwa hakopeshwi muda wa kutosha. Usipocheza vizuri tu hata msimu mmoja basi hapo hapo. Kwani tumeona hata Simba kuna wachezaji walisajiliwa majira yale ya kiangazi yaliyopita, dirisha hili shwa watu wameondoka. Kwa hiyo ndo mpira wetu jinsi ulivyo. Mchezaji hakopeshwi muda, hauna muda, hauna ile luxury ya kusema ngoja nipate time mpaka niseto mpaka nifanye nini nizoee bla bla bla. Haipo hiyo. Ukisajiliwa watu wanataka hapo hapo tu, kitu ambacho yani realistically, yani kiuhalisia ni ngumu sana, lakini utafanyaje? Ndo mpira wetu jinsi ulivyo barani Afrika. Nafikiri itabidi sasa kwa hao waliosajiliwa waanze kugonga hodi kwa wale ambao wanashikilia jezi kwa sasa, kwa sababu kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Simba wapo ambao wale wanajua kabisa mimi jezi yangu mpaka sasa hivi bado iko salama. Nao ni jinsi gani sasa ya kwenda kupora hizo jezi bora, ama uko tayari kuwa supporting cast tu, unasubiri wale wanaoanza, labda kocha akifanya substitution na wewe ndo uingie ukafanya jambo. Na hata wale waliokuwepo wana kazi ya kuboresha hizo nafasi zao, kwa sababu hakuna kocha yote duniani anapanga kikosi kulingana na historia. Anaangalia kwa muda huo una perform vipi. Kama msimu uliopita ulikuwa na performance ya hali ya juu sana, alafu msimu huu ameona kama umeshake hivi, alafu kuna mtu kwenye nafasi yako ana perform vizuri, anakuweka pembeni, kwa sababu kocha analipwa pale kwa ajili ya kupata matokeo chanya. Kwa akiwa anaona kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akamwezesha kupata matokeo chanya, alafu wewe ufanye vizuri licha ya kwamba msimu uliopita ulikuwa na msimu bora sana, utakaa pembeni. Kwa hiyo nafikiri hata kwa wachezaji hii ni clean slate. Yaani mnaanza tena upya, ni msimu mpya, mtaanza tena upya, kila mtu aoneshe tena performance yake bora. Kwa hata Yakubu ambaye amesajiliwa atakuwa anamwangalia nini uliongoza na clean sheet msimu uliopita, bla bla bla, ulikuwa goli. Mimi nakuja kugonga hodi, nahitaji hiyo jezi pia.
Yes.
Sports Arena.